Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo tafakari ya neno la Bwana asubuhi hii, Mtakatifu Yohane anawaambia waamini wake ujumbe wa upendo katika somo la kwanza, kwamba wapendane, wasibaguane, kwani wote ni watoto wa Mungu mmoja. Wapendane kwa sababu ya hili. Ujumbe huu unatolewa kwa Wakristo waliokuwa katika matabaka mbalimbali. Wengi kati ya Wakristo walikuwa maskini na matajiri, na wachache walianza kubaguana. Watu wakawa wanaitana na kupendana kuendana na matabaka na fedha zao. Maskini walitengwa na kuachwa pembeni. Yohane anawaeleza kwamba kanisani sio sehemu ya kubaguana. Walio na uwezo wa chini kanisani waangaliwe kwa jicho la pekee. Wagonjwa, wazee, wote tuwatazame. Na kwenye sherehe zetu, ndugu zangu, tusiitane tu watu wa kabila moja tu. Tuache tabia zote za kibaguzi, ndizo zinazotutia doa na kutufanya tukose maendeleo. Baguana baguana wanatufanya hata tukose baraka na neema ya maendeleo. Kila mmoja leo akemee ubaguzi ndani ya eneo lake la kazi, ndani ya jumuiya yake, ndani ya familia yake. Tuzuie wenzetu kusemwa vibaya au kuonewa. Hizo sio tabia za kimungu na tabia takatifu. Katika somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anawalisha watu chakula. Hakika Bwana Yesu ameingia moyoni mwa watu kwamba wapo kati yao ambao wana maumivu, hivyo anaamua kuwapa chakula. Chakula kinapatikana kwa kutoa kile kidogo kilichokuwa ndani ya kundi na kukibariki, na hivyo kusaidia watu wote kula na kushiba. Yesu anapenda kusisitizia kwamba penye wengi pana njia. Kila mmoja akichangia angalau kidogo kidogo tu na kwa kuonesha nia njema, mengi yatafanyika. Huyu aliyekuwa na mikate angeificha, sijui ingekuwaje, lakini kwa kutoa basi wengi wamefaidika. Na sisi tujifunze kutoa kidogo kidogo tulicho nacho ili tuweze kufanya yaliyo mengi. Yesu anawalisha na tunasikia kwamba walikula na kusaza, maanake amefanya kwa ukamilifu. Yesu huwa hafanyagi vitu nusu nusu. Yesu akikusamehe amekusamehe kabisa. Yesu akikubariki anakubariki kabisa. Kwa hiyo tujifunze tabia pia ya Yesu ya kukamilisha vitu. Kuna watu ambao wakifanya kazi hawamalizi, unafanya nusu nusu, unaacha tu vitu vina ninginia ninginia. Tufanye vitu kwa ukamilifu. Yesu amewalisha na wakala wakasaza katika ukamilifu wote, na sisi tufanye mambo kiukamilifu, tusiwe watu wa kulipua tu kazi na nyingine kuziacha nusu nusu. Tuepukane na tabia za kuficha ficha pia na za uchoyo. Hizo ndizo sababu za sisi pengine wengi wetu kukosa maendeleo. Watu wachoyo hawana maendeleo. Ndio chanzo kikubwa cha uchumi wa jamii kudidimia kwa sababu ya uchoyo. Pia tuwaonee huruma walio na njaa leo. Njaa inauma jamani, njaa wanasema haina bouncer. Jitahidi kuwasaidia wale walio na njaa. Mtu akija kuomba kitu kidogo kwa ajili ya chakula usimnyime. Njaa sio mchezo. Tuwe wakarimu, tuwakirimu watu ili waweze kushiba na kuwa na furaha tena. Wanaotuomba msaada wa chakula tuwaangalie kwa jicho la pekee, kwa sababu kama tuambieni, njaa sio mchezo, njaa huwa inauma kweli. Mungu atubariki na kutulinda, atupe ujasiri wa kupendana bila kubaguana, lakini atupe pia ujasiri wa kufanya mambo yetu kwa kuyakamilisha bila kufanya nusu nusu kama Yesu alivyofanya. Lakini pia tuwe watu wa kuchangiana kidogo kidogo tulicho nacho. Mtu yote asiseme kwamba hana cha kutoa kwa sababu ya uchoyo wake. Awe mtu mkarimu ili jamii iweze kupata maendeleo na mafanikio, ili tuweze kusonga mbele, sio tu kimaendeleo lakini pia hata kiroho. Mungu Mwenyezi akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.